Shalom shalom ndugu katika Kristo. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa wasionifahamu kwa majina naitwa Towashi Musa. Niko hapa leo mbele zenu kwa ajili ya kutoa ushauri kwa wale ambao wanahitaji kuwa na ndoa au mahusiano yenye misingi ya kiungu, mahusiano yenye misingi ambayo Mungu anaitambua, mahusiano ambayo shetani hataweza kukuhukumu kwa chochote. Mpendwa katika Kristo, kwa dunia sasa mahusiano ndo yanatesa sana watu, mahusiano yanaumiza sana watu, ndoa zinavunjika sana bila mpangilio, na shetani anavuruga sana kwenye hii sekta ya mahusiano, maana anajua ndio mzizi wa dhambi nyingi ziko hapo. Lakini leo nilikuwa nataka kutoa ushauri kwa wale ambao wanahitaji kuwa na mahusiano ambayo ni imara, mahusiano ambayo hayateteleki. Unawezaje kuwa na mahusiano ambayo ni imara? Au unawezaje kupata mwenza ambaye ana msimamo kama wa kwako unaohitaji? Nilikuwa nataka kuambia jambo moja. Maandiko yanasema usijaribu kumtolea mwenzako kibanzi cha jicho, kibanzi cha mti ndani ya jicho lake, wakati wewe una bolti ndani ya jicho lako. Anza kutoa kwanza bolti ndani ya jicho lako, kisha utoe kibanzi kilicho ndani ya jicho la mwenzako. Ninachomaanisha ni nini? Ukitaka kuwa na kitu safi, anza kuwa msafi kwanza wewe mwenyewe. Ukitaka kuwa na kitu safi, anza kuwa msafi kwanza mwenyewe. Wewe unataka uje uwe na familia nzuri, mahusiano mazuri, ndoa nzuri, lakini wewe unafanya uchafu. Anza leo, badilika, badilika kuanzia leo. Kama una malengo, unahitaji kuja kuwa na familia ambayo ni safi, badilika leo. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi kwa usafi, ishi kwa kumpendeza Mungu, fuata sheria ya Mungu, usizini, usitembee na watoto wa watu ovyo, usifanye uasherati, usitembee na wake za watu, kama wewe unataka kuja kuwa na familia safi. Lakini kabla ya kuanza kuzingatia hayo, tubu kwanza yale ambayo ulikuwa unayafanya nyuma, ili Mungu aweze kukusamehe na umwahidi Mungu kuwa utatembea kwenye misingi iliyo bora, misingi inayompendeza yeye. Kisha atakuletea mwanamke ambaye ni sawa na ulivyo wewe. Atakuletea mwanamke msafi, mnyenyekevu kama ulivyonyenyekea wewe kwa Mungu wako. Hakuna namna ukapata mwanamke ambaye ni safi wakati wewe ni mchafu. Kama unataka kupata kitu safi, kuwa msafi kwanza. Hauwezi ukategemea kitu kisafi wakati wewe ni mchafu. Kama unajua kuna vitu vya thamani, kuna vitu vingine vya thamani hata kama una pesa huwezi kukinunua hicho kitu. Hauwezi kukinunua hicho kitu kwa sababu tayari hakipo sokoni. Hata kama una pesa, kuna vitu vya thamani ambavyo huwezi kuvinunua kwa sababu tayari havipo sokoni. Ili upate kitu ambacho kiko sokoni na unakihitaji na una pesa, unatakiwa uwe sokoni kwanza. Ukiwa ndani ya soko, ina maana hicho kitu kikitoka utakuwa na information kuwa hiki kitu kimetoka, na wewe uko ndani ya soko, ndipo unaweza ukaweza kununua hicho kitu. Usitegemee mwanamke msafi, usitegemee mwanaume msafi, usitegemee ndoa safi wakati wewe sasa hivi unafanya uzinzi, uasherati, unatembea na wanaume za watu, unatembea na wanawake za watu, unatembea na wasichana watoto wa watu ovyo ovyo, unatembea na vijana ovyo ovyo, alafu unategemea kuja kupata ndoa safi. Alafu inafika baadaye unaanza kumlaumu Mungu. Mungu, mbona mimi sipati familia? Mbona familia yangu iko hivi? Mbona mme wangu yuko hivi? Mbona mke wangu yuko hivi? Hapana.
Hayo maagano ya kuwa hivyo uliingia wewe mwenyewe. Kama hauhitaji kuwa hivyo, tengeneza leo, uandae kesho yako. Tengeneza leo, uandae kesho yako, maana kesho inaandaliwa leo. Tunapaswa kujiandaa kwa chochote. Tunapaswa kufunga milango ambayo shetani anaitumia kuja kuvuruga kwenye maisha yetu. Ukumbuke shetani anahitaji kosa moja tu ili kuja kuvuruga amani ulionayo. Ukiingia kwenye mahusiano ulikuwa na mambo mengi, unatembea sana na wanawake za watu, unatembea sana na wanaume za watu, unatembea sana na vivulana, unatembea wakati muda bado, unafanya uasherati, uzinifu, yani unafanya uchafu ambao Mungu haumpendezi. Ukihitaji muda ambao sasa utakuja uhitaji mwanamke, shetani atapeleka hoja hizo kwa Mwenyezi Mungu kuwa huyu ni mchafu, alafu tena anaomba nini sasa hivi? Maombi yako hayatajibiwa. Ndio maana Mungu anasema, leteni maombi yenye hoja, leteni maombi yenye nguvu, yenye hoja zenye nguvu. Maana yake ili kusudi shetani akipeleka hoja zake zishindwe kuzuia ilo ombi lako ili lifike. Lakini kama wewe ni mchafu, shetani akimwambia Mungu huyu anajiliza kwako ni mnafiki, kwa sababu yeye ametembea sana na wanawake za watu, ametembea sana na wanaume za watu, amefanya sana uzinifu, amefanya sana uasherati. Leo anakuomba hivi, ni mnafiki. Kwanza hajatubu, bado ni mchafu. Mungu hawezi kukupokea na hawezi kujibu haja za moyo wako. Tengeneza leo ili upate kesho iliyo bora. Tengeneza leo ili upate kesho ndoa iliyo bora, ili upate mahusiano yaliyo bora. Uchumba sio muda wa kufanya mapenzi. Uchumba ni maandalizi ya kujuana kuingia kwenye mahusiano. Ni kutambuana, ni muda wa kujuana, sio muda wa kufanya mapenzi. Unapofanya mapenzi ndani ya uchumba, mwenzako anakuchoka pale, anaenda kwa mtu mwingine, maana tayari alishafanya mambo mengi ambayo ashapitia mambo mengi ya uchafu, ujinga. Ndio maana ndoa za sasa hivi hazidumu, kwa sababu watu hatuna maandalizi ya kutengeneza kesho. Hatuna maandalizi ya kuandaa kitu kinachokuja. Tunaingia tu, leo naamua sasa nataka kuolewa. Kesho, jana umetoka kufanya ujinga, umetoka kufanya uchafu, umetoka kutembea na wanawake za watu, wanaume za watu, watoto wa watu, umetoka kufanya mambo ya ajabu kule. Alafu nasema sasa kesho huyo mpenzi wako ambao unamuita mchumba wako, mmetoka kufanya ujinga wakati bado muda hujafika. Alafu nasema sasa Mungu nibariki ndoa yangu iwe salama. Hapana, haiwezi kuwa salama. Vifungo mnaingia wenyewe kwenye vifungo, lakini kutoka hamwezi. Ukumbuke kuna gharama katika kutoka. Kuna gharama katika kutoka kwenye jambo lolote. Ukiingia lazima utoke kwa gharama. Shetani hawezi kukuruhusu uingie tu alafu utoke hivyo hivyo, lazima kuwe na gharama kutoka. Kwa hiyo tengeneza njia zako ili usije ukaingia kwenye mtego wa shetani. Shetani atakusumbua na hicho kitu kitakusumbua maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na washauri wa Kristo wote, ndugu katika Kristo, watu wote, maana hii ni kwa watu wote. Hii ni injili ambayo Mungu amesema ihubirini kwa viumbe vyote. Maarifa haya yanakosekana ndani ya vichwa vya wanadamu. Lakini nakwambia leo, ukiwa msafi leo, ukija kuhitaji kitu kwa Mungu utapata. Maana maandiko anasema mke mwema hutoka kwa Mungu. Unajua anatoka kwa Mungu vipi? Mungu anashusha kamba na kuteremshia? Hapana. Ulivyo wewe ndicho utakacho, ulivyo wewe utapata na mwenza wako yuko hivyo hivyo kama ulivyo wewe. Kama ni msafi, Mungu atakupa mwanamke safi. Kama wewe ni mchafu, shetani atakuchagulia mchafu mwenzako. Mchafu mwenzako ndio atakayekuwa kwenye njia yako. Kama wewe ni msafi, utapata msafi kama wewe. Kama wewe ni msafi, ina maana unampendeza Mwenyezi Mungu na mke wako atatoka kwa Mungu. Kama wewe ni mchafu, mke wako atatoka kwa shetani, maana wewe hata wewe ni mali ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatoa ushauri huu. Zingatieni malengo yenu. Ishini kwa mipango, mkijua kuwa Mungu yupo.
Mkijua kuwa siku zimeenda, siku ziko mwishoni. Mwana wa Adamu yuko karibu kuja. Tengeneza mapito yako, shetani asije akapata kibali cha kukung'ang'ania wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaomba muwe makini sana na mambo haya. Shetani yupo kazini kufunga tu, fahamu jambo kidogo. Fanya tu, fanya tu, muda ukikaribia utatubu. Fanya tu, fanya tu, muda ukikaribia utafanya nini? Wewe unaijua kesho yako, unaijua kesho yako. Na ukikaribia huo muda, hata kama Mungu amekupa maisha marefu, ukikaribia huo muda, shetani anakusahaulisha, unaingia tena kwenye jambo ambalo ulikuwa unategemea kulifanya. Kabla ya kufanya, kabla ya kutubu, tayari ushaingia kwenye mtego tayari. Maana unapaswa kutubu kwanza, kisha uingie kwenye jambo fulani. Unapaswa kutubu kwanza, kutengeneza kwanza. Usisubirie kwamba sasa hivi nataka kufanya nini ndo nitubu. Hapana, tubu kwanza leo, uanze kuwa msafi. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano ndo uowe huko, eh? Sasa wewe unasubiria eti ngoja kwanza, bado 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 kidogo, ngoja nile maisha. Wewe, Mungu hajaribiwi. Mungu si wa mazoea. Usimzoee Mwenyezi Mungu. Mungu sio mtani wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapa ushauri huu muweze kuwa makini. Mwenye sikio atasikia na mwenye macho ataona. Kuwa makini kwa kila kitu unachokifanya. Ishi kwa kumpendeza Mungu ili upate kilicho bora. Hakuna namna ukapata kilicho bora kutoka kwa shetani, maana vyote vinavyotoka kwa shetani vyote vinatakiwa kulipiwa, lakini kwa Mungu anatoa kama zawadi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ninaomba sana muwe makini sana, msikilize na kuelewa jambo hili, mfuate kama inavyotakiwa, mpendeze Mwenyezi Mungu, fata amri zake, fata misingi yake, ili ujiweke tayari. Tunajiweka tayari kwa mambo yote. Hauwezi ukasimamisha maisha yako, lakini unatakiwa kujiweka tayari kwa kila kitu. Unafanya kazi, fanya kwa uhalali. Unataka nini, fanya kwa uhalali. Unafanya nini, fanya kwa uhalali. Hayo ndo maisha Mungu anahitaji. Jiweke tayari muda wowote, maana siku za mwanadamu ni chache hapa duniani. Tunajiandaa, maana huijui kesho yako, baadaye yako huijui. Unawaza utatubu kesho, lakini ukafa leo jioni. Mungu awabariki sana. Naomba mshikie maneno haya kwa makini na kuyafanyia kazi na kuyaishi, maana ni mapenzi ya Mungu ili uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.